Tukisaidia investments zikapata mapato mengi, tunapata asilimia kubwa ya ile 30. Sheria ya kodi inasema kodi tunatoza kwenye income, tunaita income tax. Kwa hiyo kuna makampuni yanalipa kwa sababu amepata income za kutosha. Akichukua revenue, akitoa costs, anapata profit before tax, then analipa 30% kwa serikali kupitia TRA. 70% ndio anagawana kama dividend, ambayo hapa tunapata lessons mbili. Tukiwa na makampuni mengi tukarahisishia utaratibu wao wa biashara, wakapata faida kubwa na mapato mengi, tunapata lessons mbili. Ya kwanza, tukiwasaidia haya makampuni kupata kipato kikubwa zaidi, asilimia 30 ambayo tutaipata kama kodi itakuwa ni asilimia 30 ya kipato kikubwa. TRA pressure yao itakuwa ndogo, watakuwa wanakusanya hela nzuri tu kujenga barabara, kuongeza mishahara kwa watumishi, kutoa elimu bora kwa watoto wetu. Tusihangaike tena mashule sio ya nani huko, hata shule za serikali zinatakiwa tuzikimbilie.
Mpango wa kukutana na baadhi ya wakuu wa taasisi, yani wakuu wa taasisi tu wale ambao wanahusika na ile kituo cha pamoja cha kuhudumia wawekezaji pale TIC, na tayari barua zimeshaandikwa tokea jana, na naamini kwamba wiki ijayo tutaweza kukutana nao wale wenye maamuzi ili kusudi tuweze kuwekana sawa kwenye hili jambo, kwa sababu bila kusikia baadhi ya masuala fulani ambayo natamani waweze kuyasikia na waweze kuyaona, tukubaliane kwa pamoja, itakuwa vigumu. Kwa hivi nimejiandaa kwa ajili ya hicho kikao na baadhi yao tayari tumeshaanza kuongea na kuweza kuwekana sawa ili kusudi kusiwe na kukwama kwa aina yoyote ile, maana wakati mwingine kuna masuala ya kisheria na kitaratibu kwenye taasisi zetu hizi inakuwa kidogo shida, lakini naamini kwamba tukionana, tukizungumza, tutakubaliana, yatakwenda sawa. Jambo hili ni jambo kubwa sana na ni jambo ambalo litatuwezesha kuweza kupiga hatua kubwa sana kwa namna ambavyo tunahudumia wawekezaji. Naamini kwamba likifanikiwa hilo, wawekezaji wataendelea kuja kwa wingi mno kupindukia. Kwa hiyo TIC pamoja na taasisi ambazo ziko kwenye One Stop Center tumelifahamu hilo na tunajipanga vizuri zaidi ili kusudi pasiwepo na mwekezaji hata mmoja ambaye anakwama kuwekeza kwa ajili tu ya kwamba anahudumiwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kimekuwa ni kikao kizuri sana na naamini kwamba haya masuala yatafanikiwa kwa sababu watu wote wana nia nzuri na serikali yote ina nia nzuri na tutashirikiana kwa pamoja tuweze kusonga mbele.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.